Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii siyo simulizi nyingine bali ni simulizi ambayo inaitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto, sehemu ya mwisho kabisa. Sehemu iliyopita tuliweza kusikiliza namna jinsi ambavyo Koplo Mrope ambavyo ameamrisha mama mkwe wake Bi Silvia yupo pale kwake, pia na mke wake kipenzi wa kuitwa Eris yupo kwake. Alikuwa ameenda kwenda kumalizana na kesi ya huyu binti wa kuitwa Shania, lakini Shania ameruhusiwa aweze kuondoka. Pia tukaona huyu mzee wa kuitwa Daniel anaanza kujiuliza hapo atabaki na nani? Mbona ni kama vile anabaki peke yake? Hapa nimekurudisha tu nyuma katika episodi za nyuma ili uweze kujua kwamba tumeishia wapi. Hii ni episodi ya mwisho kabisa ya simulizi hii. Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel hii, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Kina rangi nyekundu pia kina alama ya kengele. Unaweza ukaigusa hiyo alama ya kengele au hicho kitufe moja kwa moja ukawa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment. Utakuwa umefanya unyama sana. Je, ni kweli hii harusi itawezekana? Twende pamoja ili tuweze kusikia ni kitu gani ambacho kitakachotokea. Karibu sana katika simulizi yetu ya maigizo hii ambayo inaitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto. Karibu sana.
Ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Sasa hapa naona mambo yanakwenda kunoga sasa. Kwa hiyo sasa cha kufanya, Alice,
Abe.
ninakuomba umwambie mama nitafute namna jinsi ambavyo naweza nikajiandaa ili tuende kwenye lile soko la Afrika Mdogo. Nataka tuende ili kama jinsi ambavyo niliahidi, nenda nikamnunulie viwaro mama apendeze. Alafu mambo mengine yaweze kwenda sawa.
Sawa, ngoja niende nikamwambie yeye ajiandae, yaani mimi nikikamilika nitakuwa na furaha zaidi ya 100%.
Una wasiwasi gani mpaka sasa hivi mchakato ulipofikia? Usiwe na wasiwasi bibi. Wewe nenda kafanya mchakato, mwambie ajiandae, mambo yakae sawa.
Haya.
Alifikiria kwamba yeye atakuwa na uwezo zaidi yangu. Nakuwa na baba mkwe ambaye kidogo akili hazipo. Alikuwa anafikiria kwamba sisi lazima tutafanya chochote kile. Sasa ajifanye yeye anajua, hajui kama mimi ndo naijua zaidi. Hivyo unaweza ukabishana na jeshi, akili yako inakuwa bado haijakomaa. Anastahili. Sasa nijaribu kuzungumza na watu. Kwanza nijaribu kumpigia yeye, nione kama je atakubali kuja katika hii harusi. Kama atazidi kuleta mikazo yake ya ajabu, itabidi nimpigie mwingine ambaye atakuwa kama mbadala wa baba yake. Uzuri huko ninakoishi hata hawamfahamu kabisa kwamba huyu mama yake na Alice, kwamba mume wake ni nani. Kwa hiyo ngoja nifanye hivyo. Huyu mzee atanikoma. Ngoja tuone.
Kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Hivi hapa kabisa wapo? Ngoja niende niangalie kama endapo watakuwepo.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu, wewe ingia ndani tu.
Ai. Baba, shikamo.
Marahaba mwanangu, haujambo?
Mimi sijambo.
Niambie Judith, mambo yanaenda huko?
Mambo yanaenda mdogo mdogo tu.
Leo naona umekuja kabisa kunitembelea. Nimepata faraja kwa sababu yule mtoto ambaye niliyokuwa nimepewa wamemruhusu aondoke, alafu amempigia simu baba yake kwamba labda tunaweza tukaendelea naweza nikaendelea kuishi naye, eti cha kushangaza eti baba yake amegoma.
Hiyo ni lazima kwa sababu si alikuwa ni mtoto wa mtu. Unategemea nini ambacho kingetokea? Lazima tu baba mtu angegoma, kwa sababu kumbuka, huyo sio mtoto wa kwako, mtoto wa kwako ni Elis. Kwa hiyo ndio maana hayo yote yalitokea.
Da, nimepigiwa simu eti leo Elis anafunga ndoa, na mimi kiukweli inabidi tu pale niende nikahudhurie.
Shemu alinipa kadi ya mwaliko, akina Msukuma wote watakuwepo pale, akina Helena ambaye ni mtoto wake. Yaani wote tutakuwepo pale na baadhi ya walimu wa shule pale tulipoenda kwenye kesi, wote watakuwepo.
Mkenda sekondari? Basi nisijifanye machinoo sana, nisionekane kwamba mimi ndo nataka kukwamisha jambo lisiende, natakiwa niwepo.
Hilo ni jambo la msingi sana.
Ni sawa, wacha tu tukubaliane na kile ambacho kinachoendelea.
Hata hivyo nilikuwa nimekuja ili niweze kukupitia, tuondoke wote, kwa vile mimi ndo ambaye napafahamu. Amenitumia location shemeji kwa njia ya WhatsApp, basi natakiwa twende.
Sawa, amefanya vizuri. Ngoja nijiandae ili tuweze kuondoka.
Haya baba, nakusubiri.
Sawa.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Karibu sana rafiki yangu. Ni kitambo kirefu nilikuwa sijakuona.
Ni kweli, ni kweli, nilikuwa sijaja. Mama,
Abe mwanangu,
hili ndilo tunaita kwamba ni soko la linaitwa African Block, soko kubwa ambalo lina viwaro vingi. Kwa hiyo mnaweza mkaenda wewe na Eris ili muende mwanze kuchagua.
Inaonekana kabisa hapa pameumbika vizuri. Wacha niende na mwenyeji wangu Eris aende kunichagulia nguo. Tunafahamu sisi wazee hatuwezi tukachagua vizuri, huenda nikavuruga.
Nenda na kijana ambaye ameshazoeleka, ambaye anaweza kufanya mambo.
Sawa mwanangu, wacha tuondoke. Eris, twende.
Haya.
Lakini mzee,
We. Acha kuniita mzee wewe. Unanizeesha mimi? Kwani unapenda kunizeesha wewe? Kwani unapenda kunizeesha? Mimi sijafikia uzee. Wewe unaniambia mimi mzee, eh? Mtoto wa miaka 24 nimekuwa mzee.
Sawa bwana, lakini nilikuwa nataka nikuulize jambo moja.
Kwa nini unapenda sana kuwaleta hapa sehemu yangu yenye gharama kubwa?
Kwani nataka nikuulize jambo. Wao ndio wanaotoa pesa au anayetoa pesa ni mimi?
Ni wewe.
Sasa una wasiwasi gani? We tulia, nikuonyeshe kazi. Fedha zinaniwasha, zinatakiwa zitumike.
Sawa sawa. Aisee, ni hatari sana. Lakini vipi? Ulisema kwamba utanialika. Vipi mambo yamekwendaje?
Ndo mambo hayo, unajifanya kwamba hujui. Na kadi hii hapa, ngoja nikutolee kabisa mfukoni. Hii hapa unaweza ukaichukua. Kadi.
Sawa bwana. Mimi sina uwezo wa kubishana na wewe. Ni kweli uliniambia na hatimaye naona kama vile umetimiza.
Ya, mimi huwa nikizungumza jambo huwa sizungumzi mbambamba, huwa nasemaga ukweli. Na humu sokoni wananijua. Nikiamua vitu vizuri lazima nitumie namna ya kuweza kusaka kitu kizuri.
Sawa sawa. Hey. Angalia ile gauni ambayo ameivaa yule mzee ni kama vile imemtoa, amekuwa kama binti kijana.
Vile ndo anavyotakiwa apendeze namna ile. Sasa ngoja tuone nini kinajiri. Inatakiwa kesho mida ya saa 4 kamili uwepo pale katika lile kanisa la karibu na kwangu pale. Nitakutumia location utaiona.
Sawa, mimi nitakuwepo, siwezi nikabisha, nitakuwepo. Kwa sababu kuna kijana ambaye naweza nikamwachia hii kazi.
Kijana yupi? Inatakiwa na yeye awepo. Kesho ni siku ya kufunga duka.
Ah, brother. Hapo ndipo ambapo nitakuwa nimejiharibia kabisa, nitajiharibia. Unajua hili soko mambo mengi kweli yanatokea.
Kwa jasiri wewe, funga duka wewe. Njoo ukanywe soda. Ukanywe soda na vitu vingine kibao. Ya, mimi ndo Mrope. Hakuna mwingine. Nikiandaa jambo langu lazima litimie. Na kuna kakijamaa kakikaragosi fulani hivi kalikuwa kanajifanya kwamba kana uwezo wa kunikwamisha, lakini naona kwa sasa kameacha kabisa. Mambo yanakwenda sawa.
Ameshachagua. Sasa tumerudi.
Ehe, vizuri. Nendeni kwenye gari, ninakuja. Erisi, tuondoke.
Kwani wewe huwezi kutangulia?
Hao ni wanaume bwana, kuna vitu vyao ambavyo wanazungumza. Hebu tuende. Umeona eh? Twende na wewe. Eris, mbona umeanza kunigomea, inakuwaje?
Hapana, nakuja.
Nenda kwa Mama wewe, usivuruge mambo. Kwa hiyo ndugu yangu, ngoja niende niwawahishe ili waweze kuandaa vitu vizuri na mambo yanyooke.
Sawa sawa, karibu sana, uendelee kuniletea watu hivyo hivyo.
Ya, nimeona amechukua magauni 10. Magauni 10. Haya, hela yako hii hapa. Nadhani hatudaiani sasa.
Ni kweli kabisa, hapa ndo nimeona sasa. Wanaume wako uko wapi?
Haya, tuonane kesho ukumbini.
Sawa.
Umeshakaa vizuri?
Ndiyo mwanangu, wala hata usituhofie, tumekaa vizuri. Eris yeye yani akishafika tu kwenye gari na kuanza kusinzia.
Huyo sinamfahamu, pigo zake nazijua, ndo hivyo. Tunaanza kuondoka sasa, na Mwenyezi Mungu atubariki.
Amina mwanangu.
Ya, kama hivi.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Wote karibuni ambao mmehudhuria La Pentekoste. Niwashukuru sana kwa kuitikia jambo hili ambalo Mwenyezi Mungu ameamua tuwe nalo kwa sasa. Pigeni makofi kwa Yesu. Licha ya hivyo, kitu kingine ambacho nachoweza kukishukuru ni kutokana na hawa vijana wawili ambao wameamua hili jambo waliendee na walikamilishe. Jamani, pigeni makofi kwa Yesu jamani, si ni raha? Sawa. Sasa bila kupoteza muda, nimuite baba yake mzazi na huyu binti ili aweze kuzungumza ana furaha gani juu ya hili. Baba, karibu. Asante sana, asante sana ndugu yangu, asante sana mtumishi. Mimi kiukweli mwanzoni nilijua kabisa kwamba mtoto wa kike sio mtoto, na nilichokifanya nilimnyima masomo, nilimnyima kila kitu, nikawa nampa pesa mtoto wa kiume. Lakini kilichokuja kutokea, huyu mtoto wa kiume mpaka sasa tunapozungumza yupo gerezani kwa ajili ya miaka 30. Kwa hiyo kimsingi hawezi hata kutoka nje wala hawezi kushuhudia hii harusi ya dada yake. Sasa kimsingi niwaambie tu, niwaase tu kwamba siku zote mtoto wa kike naye ni mtoto. Wanakuambia hivi, mwagilie zote, haujui kitakachoota au ule mmea utakaoota na kukua utakuwa ni upi. Huyu binti nimemnyanyasa sana, lakini ninaomba sana anisamehe. Pia na baba mkwe wangu, naomba unisamehe kwa yale matusi yote ambayo nilizungumza nyuma. Tuwe wamoja. Kwa sasa nitaomba na mke wangu, tukimaliza hapo turudi nyumbani tuishi kwa furaha, na wala sitofanya chochote kile kibaya katika mipango yangu yote niliyokuwa nimeipanga ya kufanya mambo mabaya. Nimeshauvuruga huo mpango, tuishi kwa pamoja, sisi wote ni wamoja. Asanteni jamani. Tunashukuru kwa namna ambavyo umejieleza, sio vibaya sana. Tunamshukuru sana mtumishi wa Mungu. Naamini wote mtakuwa na furaha. Ili hili jambo lisiweze kuchelewa, tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba ubariki ndoa hii ambayo inaenda kuanzishwa na hawa vijana, wakinge na kila aina ya majanga yanayoweza kusababisha wakapatwa na shida, wakavumiliane, wakapendane milele daima, na hii ndoa isije kuingiliwa na migogoro ya Ibilisi. Tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba uweze kuibariki hii ndoa na ikawe ndiyo chanzo kikubwa sana cha mafanikio.
Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Sasa bila kupoteza wakati, nimeambiwa kwamba mama wa mtoto hawezi kuzungumza wala mtoto hawezi kuzungumza kutokana na furaha aliyonayo. Hata bwana harusi naye ninaona wanajaribu kumwambia zungumze kitu, hawezi. Sasa tunaingia moja kwa moja kwenye tukio letu hili. Kila mmoja wenu atakuja hapa na ataapa mwenyewe mbele za Mwenyezi Mungu ili ndoa iweze kufungwa. Anza na bwana harusi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wote mtakuwa mko vizuri. Mimi Koplo Mrope Kadegea nimekubali kumuoa binti huyu Elis Daniel. Ninaahidi kuishi naye katika shida na raha katika maisha yangu yote, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Asante sana. Sasa tunakuja kwa bibi harusi.
Asante. Siwezi nikazungumza sana kwa sababu nina furaha nyingi. Mimi Elis Danieli Kitobwa ninaapa kwamba nitaishi. Nimekubali kwanza kuolewa na Bwana Koplo Mrope Kadegea. Taishi naye katika shida na raha, yeye awe wangu na mimi niwe wake katika maisha yote. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Sasa hapo mnaweza mkashikana mikono vizuri kabisa. Hapo mmependeza, watu watakuwa wanaona vizuri. Ni vizuri kabisa. Jamani, hili ni hitimisho sasa. Hili ni hitimisho. Tunashukuru kwamba hakukuwa na mtu yeyote ambaye anajaribu kupinga hii ndoa. Hakukuwepo na mtoto wa kike au wa kiume ambaye anapinga hii ndoa. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, imepita vizuri. Na pia inawezekana sasa kama endapo watakuwa wamekodi ukumbi, kama itakuwa ni nini, hiyo ni vyao, au mambo ya fungate mengine, sisi hatuhusiki. Mshukuru Mungu Baba kwa kuweza kutupa kibali hiki na hatimaye tumemaliza hili zoezi letu la kuwaunganisha kati ya Koplo Mrope Kadegea Pamoja na huyu binti Elisi Daniel. Asanteni sana wote mliohudhuria, lakini kama endapo kuna chochote kile, msisite kuja hapa kanisani kwetu Pentekoste, tutawapokea. Makofi kwa Yesu jamani. Niwatakie kila la heri wote ambao mmehudhuria hapa. Asanteni sana, na Bwana wa majeshi aendelee kuwalinda. Mungu awe pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asanteni sana jamani. Mimi kama bwana harusi niwakaribishe katika ule ukumbi wa Mountain Kilimanjaro kama mnaufahamu. Wote mnakaribishwa, twende tukaburudike kupata vinywaji pamoja na chakula. Mtumishi, naomba na wewe uwepo ili tuweze kwenda sawa.
Nashukuru sana, nitakuwepo.
Haya.
Sasa wote tutawanyike na tuondoke kule ambapo tumeambiwa.
Asante.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Swadakta, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya mwisho kabisa ya simulizi hii, mtoto wa kike ni mtoto. Umemsikia Bwana Danieli mwenyewe akiwa nakiri kwamba mtoto wa kike ni mtoto, alikosea kwa namna jinsi ambavyo alikuwa akiyafanya hayo yote, kuamini sana mtoto wa jinsia moja kwamba ndiye mtoto. Hatimaye leo hii Bwana Danieli, mzee Danieli huyu ameenda kuishi sehemu nzuri kabisa na mke wake, ambapo wanaishi na mtu sasa mwenye pesa. Ni tofauti na jinsi ambavyo kipindi hicho walikuwa wakiishi. Unaweza ukaona. Kwa hiyo tunapowazaa watoto wetu wa jinsia zote, tujaribu kukaa nao pamoja na tujaribu kuwapenda wote kwa pamoja. Ukisomesha, somesha wote, usibague. Hili linakuwa ni kama funzo, na lengo letu ni kutoa simulizi ili uweze kujifunza. Nadhani mpenzi msikilizaji, hapa utakuwa umejifunza jambo.
Inatakiwa tukae tuwapende watoto wa kike, pia tuwapende watoto wa kiume. Ukiona Mwenyezi Mungu amekupa jinsia zote, zote zipende, wala usibague mtu wa aina yeyote katika hizi jinsia, kwamba eti mmoja anafaa mwingine hafai. Hapana, penda wote, kwa sababu huwezi jua ni nini ambacho kitakachotokea. Kwa msimu wote huu ulikuwa nami Hasdi 02 Baba Sam the King. Nilikuwa nawe katika simulizi hii kuanzia mwanzo mpaka hapa mwisho ambapo imeishia. Ninachokusihi, naomba usubscribe channel yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja ukawa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, halafu moja kwa moja ukawa unapata simulizi mbalimbali pamoja na makala za kuelimisha jamii. Nikuage niseme kwa heri mpaka tutakapokutana katika simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa. Lakini kwa simulizi hii inayoitwa Mtoto wa Kike ni Mtoto, ambayo ina muundo wa maigizo, imeishia hapa. Tukutane tena kwenye simulizi nyingine ambazo zinazoendelea katika chaneli hii. Nikuage niseme kwa heri kwa sasa na wakati mwema. Endelea kufuatilia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa heri mtazamaji na msikilizaji wangu.
Mtoto wa kike ni mtoto, mtoto wa kike ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Mtoto wa kiume ni mtoto, mtoto wa kiume ni mtoto, usimnyanyase, usimbague, usimnyanyase, usimbague. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, wameumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu. Wote sawa, wote sawa, wote sawa, waliumbwa na Mungu.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.